Alifanyika kafara, ile damu yake ilikuwa na maana gani? Na kwa asili watu walimuona kama mwanadamu, lakini akafanyika kafara. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kafara ya damu ya Yesu, kazi moja tu inafanya ni kuwafungua watu waliofungwa. Narudia tena, kila unayenisikiliza, kafara ya damu ya Yesu ni kuwafungua kila damu iliyofungwa. Na ndio maana kama haujui uzito wa damu ya Yesu, mwanadamu huyu hawezi kufunguliwa mahali popote. Angalia kwa mfano kitabu cha Waefeso 1:7. Waefeso 1:7, kimbia lake. Waefeso 1:7.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 imeandikwa,
Ndio.
katika yeye huyo kwa damu yake
Katika yeye huyo kwa damu yake
tunao ukombozi wetu.
tunao ukombozi wetu. Hebu sema kwa damu yake.
Kwa damu yake,
Rudia tena, kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
kwa damu yake tunao ukombozi,
Tunao ukombozi wetu.
tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu yake tunao ukombozi. Sikiliza. Kuna watu naongea nao hapa, mna shida ya kuishiwa damu bila sababu. Amen. Kafara ya Yesu kwetu sisi wanadamu ni ukombozi. Sema amen. Biblia inaporipoti ukombozi, maana yake huyu mtu ameshauzwa. Damu ya maono yake yameshauzwa. Damu ya maono ya biashara yameshauzwa. Sema amen. Damu ya Yesu inafanya ukombozi. Inafanya ukombozi. Lakini haitoshi. Kafara ya damu ya Yesu inafanya kazi ya kuwatafuta wote waliofungwa. Sema na kwa asili ile damu inatafuta waliofungwa kifungo cha damu. Hebu sema kifungo cha damu. Sema tena kifungo cha damu. Kuna watu mnaniuliza maswali kwamba nini kinatokea au ni dalili zipi zinazoonyesha damu imefungwa? Ni dalili zipi zinaonyesha damu imefungwa? Sema amen. Sema amen. Dalili zinaonyesha damu imefungwa ziko nyingi. Namba moja, kukataliwa. Ama kukataliwa na biashara na uchumi ama na afya. Namba mbili, kuchukizwa, kulaumiwa bila sababu. Namba tatu, magonjwa ya kufanana kwenye familia au hali za kufanana. Namba nne, machozi yanayoonekana kwako yanayofanana na mtu fulani kwenye familia. Anaweza kuwa yuko hai au alishakufa. Unapoanza kuona tafasiri hizo zote, elewa moja kwa moja ile damu imefungwa. Sema amen. Kwa damu ya Yesu inawafuata, inatafuta, inawafuata Fuata zile damu zilizofungwa, damu za wanadamu zilizofungwa. Sema amen. So unaweza ukamwona mtu huyu hapatani na jambo lolote analolifanya, hapatani na kazi aliyosomea, afya ni ya kwake lakini hapatani nayo, maisha ni ya kwake lakini hapatani nayo, watoto amewazaa mwenyewe lakini hapatani nao. Damu imefungwa, damu imefungwa. Damu ya Yesu inazitafuta zile damu. Hebu sema inatafuta zile damu. Rudia kwa maneno mazuri, sema inatafuta zile damu. Damu ya Yesu inapenya, inatafuta zile damu. Damu ya ndoa, damu ya kazi, damu ya biashara, damu ya masomo, damu ya maeneo mbalimbali. Damu ya Yesu inatafuta zile damu. Na ndiyo damu inayoweza kukomesha teso la kifamilia, inaweza kubadilisha mfumo wa kifamilia. Sema amen. Sikiliza vizuri, kitabu cha Zekaria 9 mstari wa 9 16. Kumbuka kule mwanzo tumeona kafara ya damu. Kitabu cha Zekaria 9 mstari wa 16. Twende taratibu pale.
Nitasoma
Soma. Hii ni damu ya Mungu aliye hai.
Zekaria 9 mstari wa 19.
Ndio. Zekaria 9 mstari wa 9 hadi wa 16.
Zekaria 9 mstari wa 6 hadi wa 16 imeandikwa. Zekaria 9 mstari wa 9 hadi 16 imeandikwa: Furahi sana e binti Sayuni,
Furahi sana e binti Sayuni,
piga kelele e binti Yerusalemu,
piga kelele e binti Yerusalemu,
tazama mfalme wako anakuja kwako,
mfalme wako anakuja kwako. Sema amen. Tazama mfalme wako anakuja kwako. Ni mwenye nini?
ni mwenye haki,
Ni mwenye haki,
naye ana wokovu,
naye ana wokovu, ni mnyenyekevu,
ni mnyenyekevu, amepanda punda,
amepanda punda, naam
naam mwanapunda, mtoto wa punda,
mwanapunda, mtoto wa punda,
na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu,
na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na wewe,
na farasi awe mbali na Yerusalemu,
na farasi awe mbali na Yerusalemu,
na upinde wa vita utaondolewa mbali,
na upinde wa vita utaondolewa mbali.
naye atawahubiri mataifa yote habari za amani.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kila upinde wa vita ulioendelea kwenye familia yetu ninauvunjilia mbali kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila upinde wa vita ulioendelea kwenye familia yetu na uvunjilia mbali kwa jina la Yesu.
Kila upinde wa vita waliosimamisha mababu zetu, waliosimamisha mabibi zetu, kuanzia sasa ninavunjilia mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila upinde wa vita uliosimamisha mabibi zetu, waliosimamisha mabibi zetu, kuanzia sasa ninavunjilia mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza Yerusalemu inuka tena, Sayuni inuka tena, kutoka chini ya madhabahu saba za kifamilia, za kimtaa, za kijiji, kwa jina.
Natangaza Yerusalemu inuka tena, Sayuni inuka tena, kutoka chini ya madhabahu saba za kifamilia, za kimtaa, za kijiji, kwa jina la Yesu.
Endelea soma.
Haleluya.